It's Kusekwa your boy. Tunaendelea na electrostatic. Electrostatic ilikuwa nimekwambia ina part nne: forces and fields, capacitors, potential na Gauss's law. Yeah. Kwa video ya kwanza ni ya electric charge na forces, ya pili ni potential na Gauss's law, na ya tatu ni capacitor, na ya nne ni capacitor. So naenda kumalizia video ya nne ambayo ni ya capacitor. Eh? Capacitors hii tuliongelea, nilikwambia na kukumbusha sasa, eh? Wale ambao hujaangalia bado tafute video ile ya tatu ya capacitors. Hapa tulidiscuss, nikwambia kuna vitu sita, capacitors, vitu sita na vinne kati ya hivyo huwa vifundishwi, eh? For most of the teachers don't teach, most of the books haven't write about it. Kwa vitu sita tukajifunza kuhusu just the concepts about the capacitor, type C, structure, vitu kama hivyo kuhusu capacitor, terms ambazo zinatumika kwenye capacitor, kesi ya capacitor, lakini tukajifunza pia kuhusu how the energy is being stored, energy stored in a capacitor, lakini pia tukajifunza kwamba kwenye capacitor kuna capacitance, ambapo hiyo kwenye capacitance tukajifunza how to network, na nikwambia huwa kuna concept ya potential divider na current na charge divider kwenye series na parallel respectively, ambayo mnafanya kwenye current. Hayo maswali huwa yanatokea kwenye capacitance ya electrostatic paper 2. Hicho kitu hawaambii most of the teachers, na ndipo post hivyo nikasema kwamba vitu vitatu ambavyo mwalimu yoyote hata kufundisha. Baadhi ya walimu wakaniDM wakasema kwamba sina nidhamu na sio kwamba sina nidhamu nao, I've just made my analysis through books. Hivyo vitabu baadhi havijaandika, hata TAI yenyewe haijaandika. So I know about that. Nikiwakagua wanafunzi pia na nitachukua baadhi ya video ya madaftari ya wanafunzi walivyofundishwa kutoka shule tofauti tofauti kuhusu electrostatic ili uone kwamba what I'm talking is statistical, na wala sio kwamba I'm offensive au na offense mtu yoyote. Nawasaidia wanafunzi. My work is to assist students, not to offend teachers. No, no, no. Kama wana walimu tunafanya wrong, I'll just speak about it kwamba this is wrong. We need to teach this. Hmm? So yule ambaye ataona ni nice to improve, you can improve. Ambaye ataona ni something fake or a scam, you can scam me now. As a matter of fact, I don't care. I don't care. What I care is about my students to get A's. That's only, guys. So the capacitances hapa, unaweza ukajifunza kuhusu connections, na kwenye connection hapa iangalie, maana najua hata wewe kama ndo unaangalia hii connections bado hujajua kuhusu the potential divider theorem, hakikisha umeangalia. Lakini cha pili ni kuhusu, achana na connections, pia kuna hiyo potential nani, special capacitors. Hapa nikakwambia zipo capacitor nne ambapo walimu wao wanafundisha hii part wanafundisha, lakini wapo wachache ambao wafundishi. Kuna parallel plate, kuna spherical, kuna isolated sphere na kuna cylinder. Nadhani hizo vitu tulijifunza vizuri. Alafu sasa cha nne ni effects of dielectric material. Dielectric material tulisema ni zile insulator ambazo zinaweka katikati ya plates za capacitor. Sasa hii ni very important ujue ukiweka dielectric material ni nini kinachotokea, na je kama capacitor yako ina air tu, what's the difference hapo? Alafu you need to know about charging and discharging, charging and discharging. Hayo ni mambo makuu sita ambayo nimesema tutajifunza kwenye capacitors. Okay. Charge sharing. Charge sharing nilifundisha pia charge sharing. Charge sharing. Tulijifunza kuhusu charge sharing. Charge sharing. Namna gani capacitor zako ukiziunganisha ile charge ina distribute, kwa sababu unapoziunganisha hivi zinaanza kushare charge. Charge inatoka kwenye yule mwenye charge nyingi kwenda kwenye yule mwenye charge ndogo. Na what's the reason is your finally huwa inaenda ku maintain the potential, kwa sababu the potential difference is when point nyingine inakuwa na electrons wengi, mwingine anakuwa na electrons wachache. Kwa there is a potential difference, but when the charge is just equal now, the potential is now the same. Sasa Hapa kwenye charge sharing the aim is to attain the common potential, but there is a flow of charges from the one with more charges to the other with less charges. Kwa hiyo kuna hizo vitu viwili nikadiscuss na wewe, nikakwambia kesi ya kwanza wakikwambia tu swali bila kukuguide, kama ni hawajakuguide chochote, maana hiyo ni kesi ambapo positive plate ya capacitor imeunganishwa na positive plate ya battery na negative ya capacitor mwingine na negative kwa negative. Lakini kama wakikuindicate nikakuonesha namna gani ya kupata zile formula, kama ni negative na positive wameunganisha na negative kwa positive, maana yake huyu mwenye negative na positive, maana yake wakiunganisha positive ya capacitor moja na negative ya capacitor mwingine, hii inamaanisha kwamba huyu mwenye positive anamchaji huyu mwenye negative. Kwa hiyo atachukua yule mwenye charge kubwa atamtoa mwenzake. Kama maana yake mwenye charge kubwa ni negative, atatoa yule mwenzake kupata the common potential. Kaangalia ile video. Maana yake itakuwa ni Q1 minus Q2 ikiwa huyu ndio mkubwa. Maana yake sasa hapa ndio itakuwa sasa na C1 plus C2, lakini hao watakuwa na common potential kwa sababu finally this is the final charge. Lakini hapa the total charge initially, hii ni total charge finally. Hapo. Maana initially itakuwa ni kwamba mmoja anamchaji mwenzake, kwa anamtoa. Hapo ni kama umezireverse signs. Kwa common potential haiwi kama ambavyo utafanya zikiwa zinafanana kama ambavyo mnafanya. That's you need to know about C1 plus C2. Ni tofauti na ile common potential ukiwa kama umekutanisha plates hivi, positive, maana yake hii positive, positive negative, alafu ikakutana kwa positive kwa positive kwa negative, maana negative wa capacitor mmoja na negative wa capacitor mwingine wamekutana. Hiyo maana yake itakuwa potential itakuwa ni C1 plus C1 V1, C2 V2, alafu itakuwa C1 plus C2. Maana yake hiyo itakuwa ni kwa plus the charges initially zilikuwa charged kwa charge kiasi gani na final ilikuwa charge kiasi gani, maana yake you just plus. Kwa hiyo potential yenyewe itakuwa ni Q1 plus Q2 over C1 plus C2. I told you how to drive this na tukafikia hapo. Kwa sasa naendelea na hizi mbili, charging na discharging, lakini pamoja na effect of dielectric material. Ni mnyama kusekwa hapa, mwamba pekee, mwamba pekee kwenye hili taifa, mwamba wa physics. Hakikisha mdogo wangu umepata flash yangu, maana itakuwa na solving za maswali. Flash yangu ina solving za maswali. Sasa huwezi tu ukaishia kwenye lecture, hakikisha umenunua flash, na kama ni topic moja moja ambazo nimesolve, hakikisha unapata kwa shilingi 5,000 tu. Currently shilingi 5,000. Alright, let's talk about this. Let's speak about tuongelee kuhusu tumeongelea kuhusu hayo macapacitor. Haya, tuangalie kuhusu effects of dielectric material. Effects. Ni aibu sana kama kitabu cha taifa TAI Tanzania tena Tanzania Institute of Education. Hamna, ile inatakiwa sijui iwe Tanganyika, maana ni kitu cha kizamani kabisa, concept za ajabu kabisa. Unawekaje effects of dielectric kamoja tu, tena unaelezea the capacitance only, alafu wanafunzi wafanyeje? Eh? Haya, twende hapo. Effects. Unajua kabisa ukishashikilia TAI, jina la taifa hilo. Unaandikaje kitu kama hicho? Effects of dielectric material materials. Sasa dielectric material ukiyaweka kwenye capacitor, katikati ya plate za capacitor, itategemeana na hiyo capacitor ni aina gani. Kai capacitor inaweza ikawa ni hii capacitor, just the capacitor imeshakuwa charged. Ni tofauti na capacitor ambayo imeconnectiwa na betri, kwa sababu betri bado inaendelea kusupply the charges. Kwa kuna kesi hizo mbili. Hiyo dielectric material, kwa mfano ilikuwa ni capacitor yenye hewa tu, ukiweka dielectric material ni nini ambacho kinatokea? Lakini unaweka kwenye capacitor gani ambayo imeconnectiwa kwenye betri au haijaconnectiwa kwenye betri. Kwa kuna vitu hivyo viwili. Capacitor yako inatakiwa isolated, maana yake isolated haijaconnectiwa kwenye betri, imeshakuwa charged alafu ikawekwa sehemu tunayo observe, au ikiwa kama umeiconnect kwenye betri. That's what we say the effects of dielectric material. Kwa effects of dielectric material ni kwamba jinsi gani dielectric material ikiwa pressed. Kwa kuna kesi kama nne hapa. Kesi ya kwanza, unapoweka dielectric material katikati ya capacitor inaweza ikawa ni hivi. Unaweza ukaweka hapa dielectric material yako, Kama hivyo, hii ndio ikawa dielectric material yenye thickness let's say T, au umeweka ka paper au mika au electrolyte au air hapa dielectric material. Lakini B inaweza ikawa dielectric material yako labda tuseme umeweka hivi, umeweka nusu material fulani yenye relative permittivity 1 alafu nusu relative permittivity ya pili. Maana yanaweza kuwa filled lakini na different dielectric material. Lakini cha tatu ni kwamba kama hii ndo capacitor yako, huku ndo positive plate, hii ni negative plate. What happens? Hii ndo positive plate let's say, hii ndo negative plate. What happens? Kesi ya tatu ni kwa mfano hizi plate, maanake kama hivi hivi ni parallel. Kwa nini? Kwa sababu umeme unatoka huku, ni series, unatoka hapa unakuja hapa unakuja hapa, maanake unapita kwa 1 2 3, that's series. Lakini kwa mfano plate zako umezunganika. Kwa hiyo kesi kama hii unapokuja kutafuta capacitance utatafuta ni series, eh? Lakini kwa mfano ukiwa hivi hapa, haya maswali wanafunzi wengi wanapatisia tu. Angalia hivi, sio kupatisia, hivi vitu ni halisia. This is ER1, hii ni R2, ER2. Kwa hiyo tuseme hiyo ni dielectric material nyingine na dielectric material nyingine, ila hapa zitakuwa in parallel. Kwa nini? Kwa sababu umeme unapoingia hapo unaingia kwa wakati mmoja positive, kwa hiyo unagawanyika huku na huku, lakini pia hapa manake this is negative, is different from this one, manake lazima upite kwa huyu ndio ufuate huyu, that is series. Awe kwa kuna kesi hizo tatu, lakini pia kuna kesi kama hii sio dielectric sasa, manake umeweka labda tuseme ni metallic slab, ni metal. What happens kama ni metal ile dielectric material yako umeweka instead of insulator umeweka a metal. Kwa hiyo itakuwa kesi ya D baada ya kuwa nime describe hizi. Sasa what are the effects? Unapoweka dielectric material, capacitance siku zote huwa ina increase. Utatakiwa ujue why, kwa ujue kuelezea kwa nini, lakini pia potential inaweza ikapungua au ikawa maintained. Charge inaweza ikaongezeka au inaweza ikabaki constant. Sasa inategemeana na kesi hizo nimekwambia mbili, either isolated au kesi yetu iwe ni imeconnectiwa kwenye betri. Kwa hiyo tunaanza sasa na kesi moja moja. Kwa isolated inakuwaje? Kwa isolated inakuwaje? Effects of dielectric material. Unapoweka dielectric material sasa, mdogo wangu, angalia hapa. Dielectric material. Effects of dielectric material. Sasa tunapoweka dielectric material kwenye capacitor, kesi inaweza ikawa ni isolated capacitor au inaweza ikawa ni connected to the battery. Connected to a battery. Kwa kuna kesi kubwa hapa mbili. Isolated capacitor. Manake there is no supply. Na kama capacitor ni isolated, kwa mfano, tuanze hapa. Kwa mfano let's say capacitor yetu ni hii. Hapa tumeweka dielectric material fulani yenye thickness T. Hii tuseme negative huku positive. Maana yake ukisema kwamba this is an isolated capacitor, what happens? Charge iliyokuwa imetunzwa hapa ndani, capacitor yako let's say kabla sijaweka dielectric material ilikuwa ni air tu, Maanake tulikuwa na permittivity ya E naught ya hewa. Sasa what happens ni kwamba maanake ilikuwa imetunza charge Q. Umeona bana, for isolated capacitor. Maanake ni kwamba potential difference kati ya positive na negative ilikuwa let's say ni V. Charge hii ukibadilisha hii sasa ukaingiza ile dielectric material sasa, hapa ndo naingiza dielectric material, hii ni positive, nikaingiza dielectric material humu ndani yenye thickness T, yeah? Negative, eh? Sasa nilipoingiza haya material yenye thickness T, let's say E, separation between the plates ni D. What happens ni kinachofuata ni hiki. Nikiingiza dielectric material charge, kwa sababu ni isolated, hamna betri ya kuongeza charge hapo ndani, maana yake charge inabaki vile vile, Q remains constant.
Total charge remains constant, kwa sababu charge siku zote unajua law of conservation kule wakati tunasoma electric charge tulisema kwenye isolated system siku zote charge inabaki constant. Hamna charge inaweza kuwa created au kuwa destroyed, ila zinaweza zikahama charge kutoka hapa kuhamia kwingine. Kwa maana yake charge hapo kwenye isolated system, kwa sababu hamna supplier wala hamna kitu chochote cha kuleave, ni isolated, total charge itabaki pale pale awe amount. Lakini cha pili, potential. Potential itashuka. Kwa nini? Kwa sababu hapa hii positive manake itapolarize hii dielectric material, itaifanya hapa, itavuta ndani ya dielectric material. Kwa mfano hii ndio dielectric material imeweka katikati ya plates, manake itavuta zile electrons kuja side hii ya dielectric material, lakini manake huku patabaki positive, huku kwenye negative side ya plate ya capacitor patabaki kuwa positive, manake tutasema imepolarize the dielectric material. Kwa what happens unapoweka dielectric material, cha kwanza inakuwa polarized. Kwa dielectric material itakuwa polarized, manake itatengenezewa charge. Yakitengenezewa charge, hii inamaanisha nini? Na sio kwamba charge zimekuwa created, ila ni electrons zilizokuwepo zimevutwa kwenye other side. Kwa what happens ni kwamba hizi electrons after a time zitaweza kuneutralize na hii positivity, positive potential. Kwa maana yake potential kama hii ina neutralize na huku kwenye negative nako kumekuwa positive, kwa na kwa sababu zipo karibu inaweza pia zika decrease kwa sababu ya neutralization. Hii ni positive, hii ni negative. What happens, kinachoonekana ni kwamba potential ina decrease kwa sababu intensity of charge inapungua. Kama positive na negative wanaungana, manake is approximately coming to zero here, na huku nako is approximately coming to zero, manake in negative potential hapa, manake potential yake ina increase while here huku ina decrease. Kwa hiyo they are approaching together. Kwa potential difference V ina decrease, V decreases. Unaona bana? Alafu kingine ni kwamba hii ngoja niandike vizuri kabisa, hizo ni pointi za msingi, alafu nitakuja kwenye connected, ukiwa umeconnect battery. Haya, tumesema charge na remain constant kwa sababu ni isolated system maintained total charge. Lakini cha pili ni kwamba potential ina decrease. Lakini cha tatu ni kwamba bana, ukiachana na ku decrease kwa potential, kuna potential na decrease why? Kwa sababu hapa kunakuwa na neutralization inayopunguza charge intensities, lakini inakuwa maintained kwa sababu this is an isolated system na hamna charge inayotoka wala kuingia, ndio maana tunasema isolated au ehe. Kwa hiyo tunasema kwamba the charge will just remain constant, lakini kwa sababu tunajua Q ni sawa sawa na CV. Kwa what happens to the capacitance? Capacitance C, tunasema capacitance itaongezeka pia. Capacitance C increases. Kwa nini capacitance ina increase, mdogo wangu? Capacitance hapa ina increase kwa sababu unajua Q ni sawasawa na CV, na tumesema hii inabaki kuwa constant, total charge inabaki kuwa constant, lakini huyu hapa anapungua. Kwa hiyo ili amewa maintain huyu kuwa constant, inamaanisha huyu capacitance atatakiwa ku increase ili hii effect isicheze, maanake that should be constant. This almost is constant, and why this is increasing, this should increase now. So that's what happens. Haya. Sasa namba nne, kuna mabadiliko pia kwenye energy. Energy ina decrease, energy stored ina decrease, inapungua. The reason why inapungua ni kwa sababu hii energy ndio inayotumika kupolarize zile charge kutoka kwenye dielectric material iliyopo katikati. Maana dielectric material inakuwa polarized, maana zile charge zinavutwa huku na huku. Ile nguvu ya kuzivuta charge, maana ile jambo capacitor ilikuwa imetunza ndio itakayotumika kupolarize, kuzivuta zile charge. So manake ikitumika hiyo manake inapungua kutoka kwenye initial wakati kabla hatujaweka dielectric material. Kwa hiyo tunapoingiza dielectric material, what happens? Energy stored decreases. Kwa nini? Is used to polarize. Used to polarize a dielectric material. Kwa that's what happens. Hicho ndicho kinachotokea. Namba nne hapo. Mm-hmm. Kwa kuna effects hizo kuu nne for isolated. Sasa angalia hapa mdogo wangu, what happens? Sasa wakikwambia labda utafute jinsi gani charge imekuwa maintained, there is no problem.
Watakwambia calculate the decrease in potential, labda how the capacitance has increased, energy changes, sawa. Mm-hmm. How can we find this? Let's find. Sasa tuangalie moja moja, angalie moja moja. For isolated, hapa tunaongelea isolated capacitor. Kesi zipo mbili tu, kwamba ukiadd dielectric material kuna kesi hizo mbili na depend na aina ya capacitor. Capacitor ikiwa isolated au ikiwa connected kwenye battery. That's what happens. Haya, kwa tunaanza hapo moja moja. Sasa for isolated capacitor, kwa mfano sasa tuangalie the decrease, kwa sababu mabadiliko yanaanzia hapa, this one is maintained. Haya, tuanze the decrease in potential. What happens ni kwamba lazima tujue initially ilikuwaje. Capacitor yetu kama ilikuwa ndo hii hapa, manake this potential initially manake ilikuwa hivi without dielectric au hii ilikuwa ni positive, hii ilikuwa ni negative, hii ni positive, hii ni negative au mm-hmm. Manake kumbe mwanzo sasa what you say initial capacity, tukiongelea potential, potential was the charge over C. Aha, hii ni kumaanisha nikisema hapa pia maana yake capacity voltage sasa final, this was initial, this is final, maana yake ni sawa sawa na charge, charge is just remaining the same, lakini anayebadilika ni capacitance, anaongezeka unapoweka dielectric material. The capacitance tulisema anaongezeka, kwa capacitance nikiwa na dielectric awe mm-hmm. Lakini what is the relation between the capacitance ikiwa kwenye air na ikiwa kwenye medium? Tuna relative permittivity ambayo anatuunganishia values zikiwa kwenye vacuum na zikiwa kwenye certain dielectric material ambaye anaweza kaunganisha kama tunajua capacitance manake itakuwa ni sawa sawa na capacitance ikiwa kwenye dielectric material over C. Tulisoma kuhusu relative permittivity kwenye ile video ya kwanza, kisha umeifuatilia. Unaweza ukasema ni force kwenye air ikiwa force over certain medium manake dielectric au unaweza ukatumia ni E lakini kwenye E ikiwa kwenye dielectric material. Yeah. Kwa kuna kesi kama hizi hapo unatakiwa ujue kuhusu relative permittivity. Kwa mahusiano haswa hapa manake sisi yanayotuhusu ni kuhusu capacitors. Haya, manake capacitors tutasemaje? Tutasema sasa nafuta hapa. Nasema okay. Okay. Tunasema kwamba hii V final VF itakuwa ni sawasawa na Q, lakini hii capacitor ya dielectric maanake itakuwa ni sawasawa na kusema capacitor ya dielectric itakuwa ni sawasawa na ERC. Oh, hii ni kumaanisha ni sawasawa hapa naweka ERC. Ehe. Sasa kumbe V final itakuwa ni hii. Sasa angalia hapa, ili tupate ile change. Change maanake nitaipata change ni capacitance itakuwa ni sawasawa na V final, V initial minus V final, kwa sababu of course ni kwamba potential inaenda inapungua kwa sababu ya initialization. Kwa hiyo yule wa kwanza mkubwa initial atakuwa ni mkubwa, tunatoa yule mdogo hapo. Kwa maana yake hii itakuwa ni sawasawa na kusema ni Q over C, lakini natoa Q over ERC. Hii ni sawasawa na kusema Q over C, lakini itakuwa ni moja kutoa moja ya ER. This happens kama Q hii itakuwa Q over C, hii ni initial velocity, initial potential. Maana itakuwa ni sawa na V, lakini hapa itakuwa KDS ni ER, alafu atakuwa ni kwa ER minus nani 1. That's what happens kwenye change in potential. Oh, this is what happens to the change in potential. Kwa kuweza tafuta change in potential unachukua tu relative permittivity minus 1 over, na ukiona kwa sababu hii ni minus 1, wale wana mahesabu unajua kabisa kama hii ni minus 1 huku ni nzima, manake what happens ni kwamba juu numerator ni ndogo kuliko denominator. That's what manake hii change itakuwa ni something like itakuwa 0 point ya ile initial. Manake ikiwa 0 point ya ile initial, this means kuna mabadiliko au Au unaweza ukasema, unaweza ukafanya in comparison to kwa bana V final over V initial, manake what happens, manake unaweza ukagawa V initial ni nani, V final, final ni nani, ni Q over ERC. Kwa hiyo unakuwa tu unafungua ubongo kulingana na swali linavyokuuliza.
Hii itakuwa initial ni Q over C. Sasa Q over C na Q over C si wanaisha, anabakia sasa na 1 over ER. Kwa kumbe V final naweza nikasema ni V initial over ER. That's what is the relation kati ya V final na V initial, the potentials kwenye isolated capacitor. Sasa what happens ni kwamba wamekupatia hivyo, maana yake unachukua the V over ER, the relative permittivity. That's what happens. Kwa decrease in potential wakikuuliza unachukua hii. Au ila wakikuuliza maana yake una just gawa kwamba bana ita increase mara ngapi, au you just use that formula, unatumia V final minus V over the V initial. Okay, let's say how about kama tumeweka sasa dielectric lakini wakatuambia tutafute I mean the energy changes kwenye isolated capacitor, energy changes. Initial energy maana yake kwenye air energy tunasema ni sawa na a half Q over C, Q square over C. Ehe, sasa tukisema je kama this final charge is just maintained constant. Ningeweza sikia mdogo wangu hapa ndo huwa mnakosea. Kuna wanafunzi wanachanganyikiwa hapa. Nakupa caution mapema ili usichanganyikiwe. Hatutatumia a half CV squares kwa sababu potential is not maintained, capacitance is not maintained. Na sisi tunatafuta ile factor ambayo imekuwa kept constant na moja ambayo haijawa kept constant ili tuone the relation kwamba hii iliyokuwa kept constant itaisha na nyenzake, ila tutabaki ile factor moja. Sijui unanipata? Kwa ndio maana situmii kwa sababu zote zinabadilika. Unless sasa ukitumia hizi ukigawa, manake uende exact na jinsi zilivyobadilika utoe the results final. So natumia Q square over C. Kwa maanake Q hapa finally charge initially na finally ni ile ile kwa a half Q square, lakini capacitance ndio ina change, itakuwa ni capacitance ikiwa na dielectric, maanake inaongezeka kama tulivyojifunza, na tutatakiwa kujua inaongezeka kwa kiasi gani. Unatakiwa ujue how to calculate it, nitawafundisha kulingana na zile cases nne ambazo nimewaonesha kwamba je, hiyo capacitance ya dielectric aliyowekwa amewekwa kwa aina gani? Amewekwa kwa hivi, maanake ikiwekwa hivi na hivi, maanake area gawia 2, maanake hii itakuwa ni series, no, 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 itakuwa ni parallel kwamba charge na flow hivi au, lakini kama itakuwa ni hivi, maanake hii kuja hivi, maanake that is series capacitance au, na unajua ni series, maanake C1 times C2 over C1 plus C2 ni tofauti, maanake ni parallel itakuwa ni C1 plus C2. Hizo vitu tutazifanya hapo mbele, ngoja tumalizie hapa au tukimaliza tu hii kesi tunaenda kwenye capacitance sasa. Narudia, electrostatic sio ya kukariri, sio phenomenal, yaani ni rahisi sana, haya ndio max ya bure. Ila mwanafunzi atakaye kariri na asipojua hizi concept, maswali ya capacitor yote atakuwa anakosa. Eh? Ah, twende hapa. Sasa tunasema anaweza akabahatisha lakini most of the hata kuwa na confidence on those questions. Atwende hapa. Hii manake na hapo ndo wengi mnabahatisha wanafunzi. That's why I want to make it clear. Sifundishi tu topic, anaangalia topic ile ambayo there is a problem here. Sasa tuangalie hapa. So let's say the final manake nikigawa kwa initial ili nipate kwamba initial na final wana mahusiano gani. So I just speak hii, nasema kwamba a half q square over c, lakini huyu manake itakuwa ni a half q square lakini atakuwa over ERC. Hii over c manake huyu anaweza akaisha na huyu, lakini finally itakuwa ni ER. Wow, kwa kumbe energy finally itakuwa ni sawa sawa na energy initial lakini nagawa kwa ER. This means kwamba kwa sababu huyu waga ni greater than unit, ER huwa ni mkubwa kuliko moja always always. Kwa sababu hii ER is always greater than unit. So what happens ni kwamba kama ni mkubwa kuliko mmoja, huyu final manake ni mdogo kuliko initial. This means there is a decrease in energy. Au ukitaka kuprove the decrease in energy, wewe chukua tu kwamba change ya energy itakuwa ni sawasawa na EI lakini natoa E final. Oh, kama ndo hivyo, hii inamaanisha nini? Who is EI? Manake itakuwa ni a half Q square over C. Natoa huyu Q final manake itakuwa ni nini? A half Q square lakini over charge is just maintained. Hapa manake itakuwa C ila atakuwa ni akiwa kwenye dielectric au ambaye huyu naweza nikamfungua kwa sababu najua CD itakuwa ni sawa na ERC. Oh, Hiki kitu naweza nikakiweka hapa, nitasema change in energy maana yake itakuwa ni sawa sawa na huu mnyama atakuwa ni half Q square over C, alafu itakuwa ni moja minus hii itakuwa ni moja ya ER. Huyu nikimweka hapo. Oh. What's this? This is the initial energy ambayo itakuwa ni energy what happens na huyu itakuwa ni sawa sawa na ER, lakini itakuwa ni ER minus 1. That's what happens to the change in energy. Maanake nachukua energy ya kwanza, lakini nafanya maneuvering na hicho kitu. Hii ndio changes in energy. That's what happens. Na kwa sababu hii is always greater than 1, kwa maana yake hapa tayari tumeshaona that's value of decreasing. Eh? Au? Mm-hmm. Let's speak about that. Huyu hii ukitafuta hapo ni 0 point kabisa inaonekana kwa sababu huyu ni minus 1 wakati huyu ni the same. Numerator maana yake ni mdogo kuliko denominator, yani nakupa 0 point times the initial energy kwa sababu the initial energy yetu, initial energy ndio hii. As I spoke, the initial energy ambayo tulikuwa na air tu without dielectric. Hapo? Mm-hmm. Hizo ni namna gani energy inapungua. Kwa hiyo ikiwa ni isolated capacitor, kuna kesi ya decrease in potential na kesi ya decrease in energy, lazima ujue. Kuna ku increase the capacitance, charge is always maintained constant. Kwa how about kama capacitance yako inaongezeka, capacity, uzuri wa movie za kusekwa, unaweza ukasimamisha ukasoma, ukisahau, ukuelewa, unarudisha, una pause, unarudisha tena au una uhuru nayo, tofauti na nikikufundisha just in the class au utapitia hivi, utapita kushoto after a time. Ah, let's speak about the change in energy now. Tumeongelea kuhusu the change in energy na change in potential. Tuongelee labda kuhusu hiyo ni isolated capacitor au labda tuongelee kuhusu sasa, kabla sijaenda, maanake tumesema potential ina decrease kwa sababu ya neutralization, lakini tumeongelea decrease yake tukaiona, lakini pia energy ina decrease. How about the charge? Charge inakuwa maintained constant, total charge is constant. How about the capacitance ina increase? Sasa kwenye ku increase kwa capacitance wanaweza kukwambia utafute kwa aina kulingana na swali kwamba wamekuarrange ni series, ni parallel au kuna air na dielectric fulani au zinaweza kuwa ni dielectric mbili. Kwa kuna kesi hizo nne. Four cases. Kesi ya kwanza A, maanake kama capacitor yako ina hii ndo wanaipenda, hata kwenye tai wametoa hii au wametoa, let's say ni hii, patia hii bana, let's say hii ndo dielectric material waliokuwekea hapa, ina thickness T, lakini difference between plate capacitor hapa ziko umbali wa distance d. Ah, kwa kumbe wakisema kuhusu let's say potential manake kati yao hapa tusema this is positive while this one is negative. Oh. Nasema kwamba bana potential kati yao total itakuwa ni sawa na potential ikiwa kwa air alafu plus potential ikiwa na dielectric material. What happens ni kwamba what is the potential? Wale ambao tayari mmeshasoma potential pale mnakumbuka, angalia video ya potential na Gauss's law kama hujaangalia, maanake itakuwa ni dr, potential sawa na dr. Maanake potential gradient ni sawa na intensity. Kwa hii maanake nitaweka hapa kwamba potential yangu sasa, total potential ambayo ndio itanisaidia mimi kupata capacitance. Niwaambia unapotafuta capacitance na capacitor pale kazi naongea special capacitance. Unatumia nini? Unaanzia kwenye potential. Maswali yako yote ukiwa unatafuta capacitance, anzia kwenye potential. Kwa naanzia hapa mimi kwenye potential kwamba nipate the total potential in series au kwamba potential drop kwenye air, nikipata potential drop in huyu na dielectric material nitapata ndio total potential iliyopo kati ya huyu na huyu, manake napata the potential difference hapa kati yao. Ah, manake ni drop ya huyu kwa drop ya huyu, finally napata ya hapa. Ah. Kwa hiyo nimesummitate hapo hapo au sababu they are just in series now. Ingekuwa ni parallel, manake kesi kama hiyo potential is just the same eh. Ah, manake ningeandika tu ya air sasa na ya huyu sasa na hiyo kama ni parallel. Sasa let me speak about this.
Maanake potential najua ni huyu hapa, niachane na swaga. Hapa nitasema ni E, lakini dr maanake huwa ni thickness, sawa? Thickness yake kwenye air maanake ni nini? Itakuwa ni D, lakini natoa, maanake D ni ya wote, ila natoa haka, maanake hii inabaki D kutoa T ndio inabaki thickness ya air. Ehe, alafu na plus E, lakini thickness ya aka ni nini? Ni T. Oh, kwa potential kumbe itakuwa ni sawasawa na kitu gani hapa? Potential itakuwa ni sawa, ila hii E intensity inayopita hapa ni tofauti na air, kwa sababu hii inapita kwenye dielectric material. Huwezi ukaniambia electric force itakao penetrate kwenye nguo yangu hapa itakuwa sawa sana itakao penetrate kwenye air. No. Au ndio maana hata sumaku hapa nikiweka hapa haiwezi kavuta chuma ya hapa unless kama ina intensity kubwa. Au kwa nini this intensity is varies, eh? So intensity but across the dielectric material, ambapo hizi intensity zina relation, tunajua kwamba bana ER maana ni sawa sana force kwenye air. Force huwa ni direct proportional na intensity. Sasa speaking about the intensity is just the force over charge. Kwa maana yake they are direct proportional. Kwa hiyo hii itakuwa ni ya air over ya dielectric, au? Kwa kumbe nikiwa nataka dielectric maana yake itakuwa ni sawa sana E, lakini kwa nani? Kwa ER. Unaweza nikamsubstitute hapa ili waendane na huyu, nikaweka ni E, lakini huyu ana D minus T kama kawaida, lakini na plus E maana yake itakuwa over permittivity, lakini naweka times T. Hey, what is happening here? What's happening here? Nini ambacho kinatokea hapa? Mwangalia vizuri kwa karibu, kwa ukaribu, kwa ukaribu kabisa mdogo wangu, kwa ukaribu. Angalia vizuri, kodoa riso. Kwa maana yake hii potential itakuwa sasa na E, lakini what happens hii itakuwa ni D minus T, alafu maana yake hii nimeweka nje ya mabano, this one itakuwa ni T thickness over ER. Kwa what happens ni kwamba E unamjua from Gauss's law ili tupate, kwa sababu manuva yako kuanzia potential maana yake unatakiwa umpate charge. So charge in terms of intensity inaweza kumexpress hivi. Gauss anakupatia expression kwamba anakuambia oya dogo hii. Unajua E A anakuwa anasema kwamba bana intensity times the enclosed area of the Gaussian surface is just equal to the total charge enclosed but over the permittivity. Sasa kwa sababu over the permittivity ambayo let's say permittivity of the medium. Kwa maana yake nikiongelea kuhusu intensity kumbe itakuwa ni sasa na Q over A E naught. Lakini hii intensity ni ya air, sio ya dielectric. Kwa maana yake hii itakuwa ni E naught ya air. This one air, lakini huyu analeta permittivity ya dielectric material, synthetic dielectric material. Is that true? Ehe. Kwa maana yake huyu namweka hapa. Kwa nikimweka hapo, maana yake what happens ni kwamba huyu sasa namchukua, nikimweka hapa nasema potential itakuwa ni sawa na Q over A E naught wa air. Don't mix, usiseme E kwa sababu sio dielectric tena. Huyu tumesha modify kwa kutumia ile formula ya mahusiano kati ya D na ya wa air. Kwa maana yake hii itakuwa ni sawa sawa na D minus T, lakini nita plus T over ER. Oh, what happens itakuwa ni kwamba charge over potential Q over V itakuwa ni sawa sawa na huyu mnyama atakuja A E naught alafu over D minus T, lakini nafunga kwa plus T over ER. Kwa what happens hii Q over V, this is capacitance. Kwa what happens itakuwa ni capacitance sasa itakavyokuwa itakuwa hivi capacitance. Nasema kwamba bana capacitance itakuwa ni sawasawa na A E naught over D minus T na plus T over ER. That's what happens hiyo. Hapa tumeweka vizuri? Yes, tumeweka vizuri, tumeweka vizuri, tumeweka vizuri. So what happens hii Q over hapa napanda hapo safi. Haya, hii kwa mfano hapa naweza nikairahisisha. Ukaona unaweza ukatafuta kwa namna hii au mwingine anaweza kairahisisha zaidi hii. Akasema mimi nataka zikae mstari mmoja hapa au akatafuta KDS ya chini hapo akasema ER au ER alafu akaiweka kwa maana yake akitafuta ER atakuwa ni ER alafu D minus T, akigawa kwa hapa ni moja na plus T au kwa hiyo what happens lakini over A E naught sawa sawa na C. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema capacitance hii bana ni sawa sawa na kuandika kitu gani? Sawa sawa na kuandika hii ER itapanda juu, maana yake itakuwa A ER E naught over mnyama nani ER, lakini akiwa ni D minus T, plus T. Hii ndio wamekuandikia as the capacitance kama tai yako ilivyo derive, tai ime derive hivi, lakini mwingine anaweza kaona mimi nianze ma concept ya Gauss's law, sijui Gauss's law. Ehe, wale ambao hawajasoma Gauss's law, maana kuna baadhi ya walimu wanaanzia capacitance. What happens? Unatumia kesi ya capacitance kwa sababu unajua unaiangalia structure yako, yaani capacitor ni vitu vyepesi sana. Angalia, hebu angalia hapa what happens. Angalia what happens. Unapata formula the same au? What happens ni kwamba kwa mfano sasa mimi sijataka nitumie concept ya addition of potentials ili nitokee kwenye Gauss's. Maana yake kama mimi ni capacitor yangu, si capacitor iko hivi, tulisema hivi, huyu dielectric ana thickness T, lakini ina cross section area A, lakini distance between plates ni D. Okay. Sasa what happens ni kwamba naweza nikatumia concept ya, kwa sababu hii ni positive huku positive plate, huku ni negative plate. Naweza kusema bana hizi capacitor ziko parallel, ziko series. Kwa nini ni series? Kwa sababu hii positive inapeleka potential, inapeleka umeme hapa ndio inafuata hapa kuja hadi kwenye negative. Kwa kama ziko ni series, maana yake C1 C2 over C1 plus C2. Kwani C1 wangu ni nani? C1 wangu ni air, ambapo air itakuwa ni nini? Permittivity ya air A, lakini over nani? Thickness yake, thickness ya air E naught maana yake ER. E naught maana yake itakuwa ni D yote, distance between the plates, lakini natoa T. Kwa itakuwa ni D lakini minus T. So what happens ni kwamba hiyo ndio itakuwa C1, lakini C2 itakuwa ni sawa sawa na E naught, alafu A alafu nani ER, ambayo anayo, lakini itakuwa ni nani? Thickness T. That's what we say about the kwa sababu itakuwa ni pi A alafu over T. T ndio itakuwa thickness ya dielectric material. So what happens hapa, maana kitakachotokea ni hiki kwamba bana, nachukua C1 times C2 alafu nagawa kwa C1 ku plus C2. Hii inakuwa nyepesi zaidi kwa sababu mwanafunzi anajua this is parallel. So speaking about C, maana itakuwa ni E naught A, lakini over D minus T. Alafu nazidisha kwa E naught A alafu ER over nani? Over T. That's thickness. Kwa lakini naweka kwa nani? Kwa plus. Kwa plus maana yake itakuwa E naught A lakini itakuwa ni D minus T. Alafu nafanyaje na plus E naught A ER lakini over nani? Over T. That's what happens. Kwa niki plus, what happens hapa, nitatoa nje, hii itakuwa ni square, kwa hiyo capacitance itakuwa ni E naught A, huyu ni square square, alafu ER bila square, lakini hawa watakuwa over nani? Over mnyama D minus T alafu kwa T. Hii nikigawa kwa huyu manake plus huyu itakuwa ni E naught A, alafu hapa chini itakuwa ni D kutoa T mabano times T. Hiki kitu manake ni plus E naught, E naught namweka pembeni, lakini huyu atakuwa ni KDS. Huyu kigawa kwa huyu manake utapata T, kwa hiyo itakuwa ni T lakini na plus huyu gawia huyu manake itapata D minus T alafu ER. Kwa hiyo ER lakini D minus T. Oh, kwa what happens, huyu na huyu wanaipungua, manake capacitance itakayokuwepo itakuwa ni E A, E naught A lakini ER, alafu itakuwa ni kwa nani? Kwa huyu, manake wanaisha na huyu kwa sababu ni KDS, huyu hapa anapanda juu anageuka, lakini chini atakuwepo ni nani? ER, alafu itakuwa ni D minus T alafu na plus T. That's what happens kwenye capacitance. Hiyo ndio inakuwa ni capacitance, the same kama ile ambayo tulifanya hapo. Uzuri wa video unaweza karudisha hapo kaona je, zinafanana. So that's what happens. Kuna kesi nyingine ya tatu, alternative 3 ya kutafuta, yani capacitance unaweza ukafikiria sehemu gani wewe utokee. It's very easy. Kwa kuokoa muda ngoja nisifanye alternative nyingine. Unaweza ukatumia energy, in terms of energy. Ukasema hii energy ya kwenye air na stored kwenye dielectric nikajumlisha nikasasa total energy, nikatokea hapo nikapata the capacitance. Total capacitance ya hizo mbili. Kwa sababu energy stored kwenye air na kwenye hii, ukiwa nayo tayari unapata. Haya, ngoja niachane na hiyo kesi ili tuwai, maana nimekwambia kuna kesi nne. Hii kesi ya kwanza kama umeunganisha tu hapo na hapo. Twende nyingine. Labda kwa mfano sasa umeunganisha sio hivyo, tuseme unganisha ikiwa ni Ina dielectric material mbili, dielectric material mbili. Kesi ya pili, kama capacitor zako zina dielectric material mbili, maana tutasema hivi, kama capacitor zangu zina dielectric material, let me say hivi kwamba ina dielectric material huyu ER1 na ER2. Kwa maana yake hii itakuwa ni positive, huku let's say ni negative. Oh, let's say kama kawaida hapa hii tuseme ina thickness T, lakini hii hapa itakuwa hapa ni distance of separation ni D. Kwa what happens, huyu atakuwa ni D minus T. Ehe. Kwa hiyo tutasema kwamba capacitance sasa, maanake hizi ziko kama kawaida in series. Kwa capacitance itakuwa ni C1 times C2 lakini over C1 plus C2. Oh, so what happens ni kwamba C1 ni nani? C1 ukimwangalia ni huyu. Maanake atasema ni E naught R1 lakini A over who? Over D. D minus T. D kutoa T. Lakini itazidishwa kwa E naught ER2 A, lakini itakuwa ni thickness yake ni T. Oh, sasa hiyo ni mama nishaanza kuingizia huku. Sio mbaya au hii maana yake capacitance. Ikiwa hii ni capacitance 1 over, sasa tugawe. Hii tuseme ni capacitance 1, alafu hii tuseme ni capacitance 2, itakuwa sawa sawa na hiki kitu. Hii capacitance 2, hii capacitance 1. Kwa hiyo kuna hizo capacitance 1 na capacitance 2. Kwa hiyo unaweza ukazizidisha na ukajumlisha kwa chini ukapata the total capacitance ya kesi kama hiyo. Ehe. Just the same thing. Ni kama vile narudia kitu kile kile au kitu kile kile. Leo nimepoteza ufuto, kwa hiyo nafutia tambara. Tambara. Let's speak about this. Tasema bana, E naught, what happens to capacitance? Capacitance ni C1 and C2. Manake nitachukua hii itakuwa ni E naught, alafu itakuwa ni A. Kwa hizi ni square square, lakini itakuwa ni ER1 alafu kwa ER2 over, hii itakuwa ni hapa, manake itakuwa ni D minus T, lakini itakuwa times T. Oh, kwani what happens? Itakuwa hivi. Itakuwa ni over sum of this, manake itakuwa ni E naught ER 1 then A alafu over D minus T, lakini tukijumlisha E naught R2 A over thickness T. So what happens? Hii itakuwa ni capacitance ni nani? Hapa tukimtoa nje huyu na huyu na huyu na huyu, tukiwatoa nje maanake wataisha na mmoja juu. Kwa maanake itabakia na E naught A, lakini itakuwa ER1 ER2 over mnyama nani? D minus T alafu T. Hii nayo KDS ukiitafutia, maana yake KDS yake tukisema tuigeuze itakuwa ni D minus T lakini kwa T over hii ukigawa kwa huyu itabakia T. T kwa hiyo itakuwa ni ER1 T, lakini huyu ukigawiwa kwa huyu itakuwa ni D minus T. Kwa hiyo plus D minus T lakini itakuwa ER2. Oh, kwa maana yake capacitance kumbe sasa itakachofanya itafanya ni hapa itakuwa ni times, maana yake huyu na huyu wanafanana wataisha, itakuwa ni E naught A alafu ER1 ER2 over kitu gani hapa? Itakuwa ni D minus T, hii itakuwa ni ER2 lakini ita plus ER1 times T. Kwa hiyo ni kitu kile kile ambacho ni sawa sana ile ambayo ulifanya kwenye air. Maana kama relative permittivity ya air huwa ni 1, maana hapa itaisha kwa 1 kwa 1, inabaki kama ile ambayo tulifanya ikiwa na air. Au sababu relative permittivity kwenye air ni sawa na moja. That's what happens, guys. Let's speak about manake nilichokuwa nawaambia ni kwamba for case kama hiyo sasa hii ni approximately equal to air. Manake for if capacitor 2 ni just air, manake kumbe ER1 itakuwa sasa na capacitor 1 is just equal to air, manake kumbe what happens, ER1 itakuwa sasa na 1. Kwa hiyo ikiwa sasa na 1, manake hapa imeisha, imerudi kwa ile ya kwamba hapa kuna air na hapa.
Kwa this is the general format kama kuna dielectric material mbili na zikiwa in parallel. Sasa what happens kama zikiwa in series? Kesi ya tatu sasa. What happens kama itakuwa in series? Wamekuwekea dielectric material lakini zikiwa in series. Mbili dielectric material zikiwa in series. Zikiwa in series, capacitance zikiwa in series. Dielectric material capacitance zikiwa in series. Kwa mfano sasa kesi ya tatu C, ambao sasa hii ni positive plate, alafu huku kuna negative plate. Maana yake hapa kuna dielectric material huku na kuna dielectric material huku na ina vitu tofauti. Kwa nini? Nasema kwamba hii ina ER1 na hii ni ER2. So what happens ni kwamba capacitance itakuwa ni sawa sana C1 plus C2, lakini hii ndio unatakiwa kujua haijagawanywa. The distance between the plates is the same kwa 1 na capacitor 2, lakini what is divided is the area, area ya plates hapa, maanake zile plates ambazo zimekaa hivi hao. Kwa his area is just area over 2. Maanake kumbe ili kupata area 1 ni sawa sawa na area over 2, au area 2 itakuwa sawa sawa na area over 2. Au sasa what happens, unatakiwa ujue kama haijawa equally divided, labda imesogea huku, area hizi unatakiwa ujue kwamba area ni ya kwanza na ya pili ni tofauti. Kwa what happens kwenye capacitor 1 ni sawa sawa na nini? Maanake capacitor 1 unaangalia parameter zake ni sawa sawa na E naught ER kama kawaida R1, maanake itakuwa times area, lakini hii area itakuwa area 1. Umeshaona, alafu over D, D is just the same. Na capacitor 2 pia itakuwa ni E naught, lakini E2 hii ni area 2 over D. That's what happens. Kwa hiyo tunapokuja kuongelea kuhusu the total capacitance hapa, tutasema kwamba bana, capacitance itakuwa ni sawa sawa na C1 plus C2. Kumbe hapa itakuwa ni E naught, alafu hii ni A over 2. Kwa hiyo A lakini over 2, hizo ni common, lakini hapa itakuwa na ER1, the same thing A over 2 D, hapa D pia D ni common, kwa hiyo maana yake nita plus ER2. Kwa hapo maana yake nimezijumlisha kwamba C1 plus C2. That's what happens kwenye parallel connection. Vipi kama ni metallic slab ndo ameiweka katikati? Kesi ya D sasa. Kesi ya D kama ya nne sasa, kama ni metallic slab ndo imewekwa kwenye katikati ya capacitor. Kwa hiyo nadhani haya matatizo ya kwenye capacitance kama different capacitors wamekupatia, kama dielectric material wamekupatia, I think unaweza sasa ukafanya vizuri without the problem. That's Master Kusekwa. My work is to make sure you are clear with your A's. Sio unabahatisha physics. Huh? I was just born for that, only for that, to make sure you understand well your physics concepts. Huh? Whether you are in Tanzania or Rwanda or Nigeria, wherever, huh? You need to understand well your concepts. Waache kukariri, eh? Uwe mzuri, uwe mzuri wa physics. Microphone yangu inasikika kweli? Mnanisikia? Hello, hello there. Are you there, guys? By the way, I miss you. So make sure you on December you attend my lectures. Eh? Very good lectures. I always teach nice. I'll just be there, huh, on December program. Hey. Okay, let's speak about this. By the way, kama una wenzako wamemaliza form 4, waambie form 5 iko huku kwa Mr. Kusekwa, kwa Mr. Konka, the best solver in this country, physics. Let's speak about this. Eh? Anapenda kujisifia yule msenge, anapenda kujisifia, sio najisifia, I'm talking about the reality. Naongea kuhusu uhalisia. It is statistical. Mwalimu pekee ndani ya miezi 3 akafundisha masaa 600, masaa 642, masaa 642 leo yamehiti 642. Ukigawa kwa vipindi ambavyo ni vya masaa matatu matatu, what happens? Ni sawa sana vipindi 200 ndani ya miezi 3. Don't you see ni mwamba? Yeah. God dang, that is Kusekwa. Eh? So keep sharing, keep sharing the links for these videos. Guys, I appreciate you. So speaking about this, Is about tulikuwa tunaongelea sasa kesi kama ni umeweka hii sio tena dielectric, this is when the metallic slab is placed between the plates. Manake the distance between plates, let's say ni distance d na area yake ni area A. So what happens ni kwamba kwa sababu hii ni metal, hizi itakuwa polarized namna hii, manake huku electrons zitakuja huku alafu positive huku patabaki kuwa positive, manake deficiency of electrons on the other side. Kwa manake tukiongelea kuhusu the potential difference, like tukiongelea sasa kuhusu the potential difference kati yao hapo kwenye metallic slab itakuwa ni, look here, kabla sijaendelea hapa, ukiongeza metallic slab kwa sababu itakuwa polarized, itaonekana kama ni kama two capacitors, kwa sababu hii itakuwa ni negative na positive, negative na positive, maana itakuwa ni two capacitors connected in parallel, in series, I mean in series. Kwa nini? Kwa sababu hii voltage ikitoka huku itakuja hapa, manake but separated by a wire, but separated by a conductor wire, conducting wire. Kwa hapa unapoweka metallic slab tofauti na dielectric material itaonekana ni two capacitors ambazo itakuwa ni capacitor, sio sasa kama ambavyo ukiweka dielectric. Maana ukiweka dielectric inakuwa polarized ndio, lakini what happens ni kwamba hii haitaonekana kama conductor hapa hii, lakini hii kwa sababu ni wire, ni metallic slab inaonekana kama plate, kwa sababu plate ni hizi zinatakiwa ziwe conductors, hizi plate hii na hii inatakiwa iwe conductor. Sasa ukiweka dielectric maana yake haiwi conductor, lakini ukiweka metallic slab inakuwa ni conductor. Kwa hiyo inaonekana ni capacitor mbili zimejoin in parallel. Umeona, that's the difference. Ehe. Kwa maana yake tukisema kumbe nitasema okay, nitasema hivi, hii tuseme labda ina thickness A. Kwa maana yake ili nipate thickness ya hizi, maana yake nitasema okay, thickness ya huyu capacitor 1 na capacitor 2, maana yake nitasema ni D, lakini hiyo D natoa A, maana yake nitapata space iliyobaki ni E plus E. Let's say hii maana yake ina thickness X na hii ina thickness X. Kwa hiyo maana yake hii iliyobaki, maana yake baada ya D kutoa aka ka A, maana yake imebaki ni 2x. Kwa maana nyingine ni sawa sana kusema ili nipate thickness ya hizi mbili two capacitors, maana yake yenye thickness itakuwa ni D kutoa A, ile inayobaki na igawanya kwa mbili ndo napata mbili hapo napata the thickness ya hizi capacitor, ambapo sasa thickness yake kama nina thickness yake nitasema capacitance, labda tuseme wa capacitor wa kwanza itakuwa ni E, lakini hii tuseme ni air na hii ni air, nisitumie relative permittivity, maana itakuwa E naught A but over who? Over D. Oh. Lakini D yetu hapa sasa hivi ni D minus A lakini over 2, maana hiyo ndio itakuwa thickness yake, lakini hapa na plus kwa sababu ziko in parallel na plus, oh god damn, ziko in parallel, ziko in series, maanake ziko in series kutokea huyu kwenda huyu kwenda huyu, maanake nitazidisha kwa E naught area but nani 2 itakuwa ni D kutoa A. Kwa what happens over nimeanza kutafuta the total capacitance, okay, sawa. Manake what happens hapa kama nitatafuta, let me use this, au usingizi tayari. What's the time? Saa 7 tayari. Okay, so nifanye haraka nikalale mdogo wangu. Haya, tunasema this is C1, manake itakuwa ni sawa sawa na nini? Itakuwa ni sawa sawa na E naught 2 E naught alafu kwa A over who? Over D minus A, alafu C2 pia ambaye pia atakuwa hivyo hivyo na thickness hiyo hiyo, manake hiyo itakuwa ni C2. Hapo. Sasa what happens, labda tuseme sasa hapa tuseme labda ana permittivity yake let's say ER1, labda na huyu ana ER2, sio air. Au Manake kumbe hapa inaweza ikawa ni sawa na ER1, lakini kwa mfano C2 manake itakuwa 2 hivyo hivyo E naught A, lakini atakuwa ni nani? ER2 over who? Over D minus A. Kwa kama kwa mfano hapo nitazidisha hizi capacitance alafu nitagawa kwa kujumlisha C1 plus C2, manake what happens ni kwa kinachoenda kutokea hapa itakuwa ni 2 E naught A, lakini hapa itakuwa ni D minus A, alafu hapa itakuwa ni ku plus 2 E naught A, alafu itakuwa ni D minus A, lakini hapa ER1 na hapa ER2. So what happens hapa? Kwa mfano hapa itakuwa ni ER1 na hapa ER2 kama hatujatumia air, kwa sababu tukitumia air the same thing. Kwa hiyo tutasema hivi, okay, hii plus hii hapa, nimebanua mdogo wangu na mkojo, mkoje kwanza tustopishe, alafu nikakojoa. Where is sije nikakata. Inaendelea hapo safi. Haya. Sasa tunasema D minus A. Nikitoka hapa hii inamaanisha nini sasa? Naziweka vizuri sasa hapa. Hii itakuwa ni huyu atakufa na moja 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 moja. Hii area pia itakufa na area E naught A. Alafu hapa KDS, haya twende hapa. Huyu naye atakufa na moja. Kwa maana yake C final itakayobakia itakuwa ni E naught alafu kwa mbili, alafu itakuwa A, alafu huyu manake itakuwa ER 1 ER2, lakini over, huyu na huyu, kwa hiyo itakuwa ni D minus A square ambapo itakuwa ni kugawia, maanake kuzidisha kwa KDS ya huyu itakuwa ni D minus A, alafu itakuwa over nani hapa itakuwa ni kuplus, kama KDS ni hii, maanake hii ukigawa kwa D minus A, D minus A ukigawa kwa hii hapa maanake utapata ni ER1 na plus ER2, sababu ukigawa hii hapa the same thing, maanake utapata ni ER1 kwa ER2, kwa sababu huyu na huyu na huyu ameisha. Maanake hii D, kwa what happens ni kwamba huyu na huyu anaisha moja. Kwa hiyo hapa finally utakachokuja kupata utakuja upate vitu kama hivi hapa mdogo wangu. Maanake capacitance itakuwa ni sawa na huyu atakuwa ni 2 E naught ER1 ER2 kwa area, lakini itakuwa ni sawa na nani? Na ER1 plus ER2. That's what happens. Lakini hapa amebaki mmoja, atakuwa ni D minus A. That's what happens. Na kama kwa mfano ungesema labda mmoja wote angekuwa labda air, sio? Manake if hizo mbili ni air, manake ER1 sawa na ER2 na sawa na moja, sababu relative permittivity kwenye yani ndio ile kesi sasa unaona kwenye baadhi ya vitabu kama vya Mr. Abdallah, amekuwekea kesi kama hii kwamba capacitance ni sawa sana, maana yake pale alikuwa ameassume kwamba both are air, ingekuwa ni 2, alafu E naught alafu A over D minus A2, sababu these are just one. Hii ndio ungekuwa nayo capacitance kwenye kesi kama hiyo. Kwa hiyo kuna kesi in summary sasa, effect ya dielectric unaidescribe kulingana na vitu hivyo viwili, either ni isolated au ni connected. Kwa kama hii ni kesi ya isolated capacitor, capacitances zake nimekuonyesha jinsi gani potential ina decrease, jinsi gani energy pia ina decrease kwa sababu energy stored ndio inatumika kwenye polarization. Nimekuonyesha jinsi gani the charge is just maintained constant. That's what happens. God damn. So let's speak about kama umeiconnect kwenye battery, what happens, effects of dielectric when connected to a battery. Mafua yananiua. Okay, let's speak about that. Let's speak about when connected to a battery. Ukiwa umeconnect kwenye battery, what happens ukiwa umeconnect kwenye battery? Hasa kama una capacitor yako imekuwa connected kwenye battery, KCB connected To a battery. Ukiconnect capacitor kwenye battery, manake what happens itakuwa ni hivi: positive then to the positive terminal of the battery. Yeah. This is negative, negative plate. Kwa manake hii ina capacitance C. Angalia hapa, wakati hii inakuwa polarized hivi, manake hebu tuifungue hivi vizuri. Unaona hii ndio capacitor yako eh. Let's say hapa hii ndio capacitor yako. Manake hapa kuna dielectric material hapa. Hii dielectric material manake kama imeconnectiwa huku kwenye positive na negative, what happens hapa itakuwa polarized kwa sababu hapa ni positive, the positive kwa hapa, manake itazivuta electrons huku na huku negative, manake yenyewe pia itazivuta, itabakia kwa approximately positive huku kwa sababu ya deficiency ya electrons ambazo zimevutiwa kwenda upande ule. Kwa what happens ni kwamba potential inakuwa maintained. How? Kwa sababu bado inakuwa maintained na battery, kwamba bana potential in this case ina remain constant, kwa sababu wakati imepolarize hivi, hizi electrons zikaja huku eh? Zikija huku, huyu negative kama kawaida, yeye anakuja tena ana deposit electrons huku ambazo zilikuwa zimevutwa kutokea kwenye negative kwa sababu ya polarization. Kwa maana hizi electrons zinakuja huku. Kwa hizi kadri ambazo zinapungua huku ndo kiasi ambacho huku zinakuwa added. Kwa battery potential is constant. Why? Kwa sababu battery continue to deposit electrons as they are pulled from the positive plate. Kwa hiyo tunasema kwamba battery deposits electrons to the positive plate, to the negative plate, I mean, to the negative plate. Wakati by the time huku electrons are attracted, are withdrawn while to repress, let's say to repress withdrawn electrons from the positive plate. That's what happens. Hicho ndo kinachotokea. Kwa battery ina maintain constant voltage. Sasa what happens kwenye swala la that's what happens to the potential. How about the charge? Tunapoongelea kuhusu charge sasa. Charges. Charges zinakuwaje? Charge, unajua hii betri inaendelea ku add up, eh? Inaendelea kuongeza charge. Kwa maana charges tends to increase as the battery continues to add the charges ili to maintain the potential. Kwa maana charge keep increasing. Why? Be supplied by the battery. By mnyama battery. Battery. Haya, let's speak about, kwa mfano tuongelee kuhusu labda tuseme kuhusu energy. Energy inakuwaje? Energy, huyu mnyama betri anaendelea kusupply energy huku. Kadri anavyo add charge ndio hiyo hiyo amount ya energy ambayo unajua amount ya charge ambayo ame add up huku, maana ndo ameongeza energy. Nasema kwamba energy continues to increase as supplied by charges. Hawe. Lakini tukiachana na hivyo kuhusu potential charge, kuna energy halafu kuna let's say ni capacitance pia. Tukiongelea kuhusu capacitance pia, C. Tunapoongelea kuhusu capacitance ni kwamba bana, kama hebu angalia hapa, Q ni sawa sawa na CV. Hii hapa inakuwa maintained na battery is constant, wakati battery inaongeza capacitance. So what happens? Q is directly proportional to capacitance, kwa sababu battery inaongeza charge, huyu ni constant, maanake hii this is direct proportion.
Kwa kama huyu anazidi kuongezeka, manake na huyu atazidi kuongezeka kwa sababu huyu ni constant. Au kwa kama this one is maintained and this is continued to be supplied by the battery, this means the capacitance is increasing. So capacitance increases. Wanaweza wakakwambia vile vile utafute ina increaseje, ina mahusiano gani na initially kama hamna dielectric material na kama kuna dielectric material. Sasa tuangalie kesi kama kuna dielectric, kama wameweka dielectric material au hawajaweka dielectric material. Tuangalie sasa hizo cases au tuone in comparison value zake zinakuwaje in comparison. Ehe, let's speak about that. So let's speak about that. Sasa tukiongelea kuhusu kama capacitor yetu imekuwa connected na battery like that, this is negative, this is positive. Manake this is the dielectric material ya thickness T, let's say. Manake nikisema kwamba hii, manake hii ikiwa na dielectric, manake initially this is finally, lakini initially kesi yetu ilikuwa ni kwamba hii ni capacitor ambayo haina chochote, positive, this is negative. Hawe ehe. Sasa what happens hapa wakati wa potential? Maanake tunasema potential is just maintained by the battery, potential is nothing. Hawe lakini kesi inayokuja labda kwenye charge, tuseme maanake initial charges zilikuwa ni Q. Sasa final itakuwa QF labda sema, lakini what is this? This is just equal to CV, lakini hii capacitance ikiwa na dielectric. Ehe, ila hapa maana yake tusema capacitance yake hapa ni CV, just the C na V. Sasa what happens ni kwamba tukitaka tutafute change ya Q, yani charge kiasi gani imekuwa added, how much charge has been added from the battery to the capacitor. Maanake tutasema huyu ni sawa sawa na kusema Q final minus Q initial wakati hauja add dielectric material. Tunataka the effect of addition of dielectric material. Kwa huyu maanake tutampata ni CD lakini akiwa V minus CV. Hii ni sawa sawa na change ya charge. Sasa what happens ni tunasema kwamba huyu CD ni sawa sawa na C in ER lakini times C. Kwa huyu tunaweka hapa. Kwa hiyo tutasema change ya charge ni sawa sawa na huyu ER lakini times C minus CV. Huyu times CV. Kwa CV hii ndo initial. Kwa maana yake kumbe itakuwa ni ER minus 1 lakini times charge ambayo ni initial charge. Hii ni sawa sawa na change ya charge. Kwa kumbe ili tupate ile change ya charge, mdogo wangu, what happens itakuwa ni permittivity minus 1 ili tupate kwamba bana charge iliongezeka ni kiasi gani. Itakuwa ni permittivity minus 1. This is the formula to obtain that charge added au kwenye capacitor baada ya kuwa umeweka dielectric material, the effects of dielectric material. Haya, in case ya ukitaka uangalie labda tuseme the potential imekuwa maintained, labda tuseme uangalie kuhusu changes in energy baada ya kuwa umeadd dielectric material. Manake changes in energy, energy changes utaziona kwa sababu initially hapa let's say ulikuwa na initial energy EI, hapa finally baada ya kuadd ilikuwa na EF. Sasa EI ni nani? Tunajua ni sawa sana a half. Nani anakuwa maintained? Ni potential. Kwa hiyo na express energy yangu in terms of potential CV square. Hapo usitumie tena Q kwa sababu Q is not constant, is variable hapa. Hapo na sisi tunataka tuone jinsi gani imeaffect baada ya kuadd dielectric. Narudia, utazunguka sana. Sio kama utapata, utazunguka kwa sababu inabidi tena uje uziconvert kwenye constant value na mmoja awe amebaki bila akiwa variable, au ndio upate kwamba kumbe huyu ana change kuwa hivi. Umeona bwana? Wakati ungeweza tu kufikiria kwa haraka haraka ukamweka yule ambaye ni constant ambaye ni potential kwamba is maintained. Kwa maana yake labda tuseme E final maana yake itakuwa ni sawa na a half, lakini hii capacitance itakuwa ni ya dielectric material baada ya kuwa tumeadd hapa, maana yake itakuwa ni V square. Oh, kwa what happens ni kwamba kumbe E final nikigawa kwa E initial itakuwa ni sawa sawa na huyu ni nani? Najua CD ni sawa sawa na ERC hiki kitu. Kwa hiyo nikimweka hapa maanake E final, get me clear, Itakuwa ni sawa sawa na ER C huyu alafu V square a half. Nikigawa hapo itakuwa ni a half, itakuwa ni CV square. Kwa what happens, huyu na huyu wanaisha, ni sawa sawa na ER. Au kwa maana yake ni sawa sawa na kusema kwamba E final ER, E final ER, E final ER. Kwa ni sawa na kusema kwamba bana, nikiwa natafuta energy changes hapa, au ngoja niandike hapa, itakuwa kwamba energy final ni sawa sawa na EI initial over ER. That's what happens. Hicho ndio kinachotokea. Okay, mafua amenibana sana. But tumemaliza kuhusu the effects of dielectric material kwenye capacitor. Guys, see you out. Sikia, kuna kitu kimoja huwa anakiuliza, mahusiano kati ya energy ambayo betri imesupply kwa sababu this is when connected to the battery, na ile ambayo capacitor tu imetunza kwenye dielectric material. Mama, hilo swali huwa lipo eh? Na nitalitoa hata kwenye series hii ya mwezi wa 12. Angalia. Manake kama tuseme labda tuseme ni let's say ni nikupe kesi gani hapa unielewe. Maswali ya hivi huwa yanatokea kama kwa mfano aha, okay. Energy supplied by the battery, supplied by a battery itakuwa ni sawasawa na charge ile ambayo ili add Q lakini times V, QV. Hawe hii ndio itakuwa energy supplied by the battery, kwa sababu ni charge ambayo ili add, maanake tupate ile work done ambayo imefanywa na battery QV. Lakini energy sisi tumepata ni sawasawa na kitu gani? Ni sawasawa na a half QV. Au kwa sababu finally hii tutakuja tupate change ya charge itakuwa ni sawasawa na ER minus 1 lakini itakuwa ni CV. Ehe, kwa huyu manake nitasema ni sawasawa na kitu gani? Na ER minus 1 lakini itakuwa ni sawasawa na CV. Hii ndio itakuwa energy supplied by the battery. Lakini energy kwa kawaida manake tunapata ni kama nini? Manake energy tulipata ni sawasawa na nini? Energy final itakuwa ni a half ER minus 1 alafu CV. Ukiangalia vizuri energy received by the capacitor, stored by the capacitor ni a half ya energy ambayo imekuwa supplied by the battery. That is conceptual question, mdogo wangu. Na wakikuuliza ile energy imedisappear kwenda wapi? Kwenye kuheat the wires wakati inakuwa charged. Manake wakati energy inatoka hapo kuja kucharge capacitor, kuna energy ambayo imekuwa wasted as heat as electrons move. Sawa? Oh, hamna namna nyingine kwamba labda imezalisha sound. Ah, no, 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 no resonance is there. Kwa tutasema kwamba bwana, hii concept ya mdogo wangu na kazia, rudia rudia this concept ni kwamba hakikisha una kitabu changu au una mastering book au una AA, at least wameandika vizuri, tofauti na hii tai ya kishenzi kishenzi. Tunasema sijatukana mtu, tunasema kwamba energy supplied by the battery ni a half yake times a half ni sawa na energy stored. Umeona bwana? That's what happens. Not this. Takumbuka. Okay guys, see you later. This is Kusekwa boy, I'm signing out.